Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Isa bin Uthman, mwakilishi wa Mufti katika msiba huu, lakini pia mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, waheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini, Mheshimiwa Faqihu kadhi wetu Sheikh Idris Darweshi kutoka Nkasi, Sheikh Kabanju, viongozi wote wa dini mlioko hapa, viongozi wa serikali, wanasiasa, waumini wenzangu wote kwa ujumla, niseme tena asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo hapa kwa ajili ya kwenda kumzika mkewe Sheikh Hassan bin Musa ambaye amefariki jana na mwili wake umeletwa leo kwa ajili ya kuzikwa. Kusema kweli ni tukio la huzuni ambalo limemkuta ndugu yetu huyu kwa kumpoteza mkewe. Maana kufiwa na mke au ndugu yako wa karibu kusikie kwa wengine, kwako litakuwa ni tukio gumu na zito sana. Inawezekana mnazungumza naye Sheikh Hassan, lakini akiwa hayupo, kwa sababu ni mkewe ambaye wameishi pamoja kwa miaka, wameshiriki maisha yao kwa pamoja na mahusiano maalumu, alafu wamekufa bila kuchukua muda mrefu, kidogo tu kaugua kafa.
Ni jambo gumu sana. Hata hapa mimi namshangaa kwamba ameweza kutoka ndani na kuja hapa kushiriki katika marasimi ya kumzika mkewe. Lakini kusema kweli ni jambo linalouma sana, na mimi najua kwamba litabakia kwenye kumbukumbu yako kwa muda mrefu sana, kwamba ulimpoteza mwenzako. Lakini kwa namna ambavyo mliamua nyote kwa pamoja kuleta mauti ya mama huyu hapa, kusema kweli mmefanya jambo la heshima na la maana. Sidhani kama mngemzika Mwanza, mngemzika katika ukubwa huu. Angezikwa, lakini si katika ukubwa huu. Kwa hiyo mmefanya jambo zuri. Sisi tunakuombea sana, Mungu akutie subira, lakini pia akulipe thawabu unazostahili katika jambo hili, na ibakie kwenye kumbukumbu zako kwamba ulikuwa na mkeo na amefariki na umeshiriki kumzika kwake. Na mimi naamini bado yaliyo mazuri utamfanyia mkeo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa. Nilikuwa nabishana na mgeni maalum hapa, mgeni rasmi, mwakilishi wa Mufti. Akasema mimi nitasema muda mdogo sana, dakika 3 tu. Wewe nakuachia useme wewe. Nikasema sijui kama nitaweza kusema sana, ile nguvu ya kusema yenyewe sinayo siku hizi. Tukabishana bishana, lakini mkubwa yeye kwangu kimadaraka. Huko kwenye BAKWATA bana kuna mambo magumu magumu kidogo. Sasa akilasema basi lazima usikilize, kwa sababu ndio mkubwa wetu wenyewe, au sio Sheikh? Hata uliposema bwana nitaleta mtoto wangu mtie jina hapa, nitaka nikwambia peleke kwa Sheikh Isa Uthman, ndio mkubwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mke wake anaitwa Khadija. Hii naisema kwa ajili yako Sheikh Hassan. Khadija binti Khuwailid alikuwa ni kipenzi cha Mtume, na Mtume hakuoa mwanamke yeyote wakati akiwa na huyu mama yetu. Na huyu ndio mwanamke ambaye aliyezaa watoto 6 wa Mtume. Mtume alikuwa na watoto 7, watoto wake wa kuzaa Mtume 7, watatu wa kiume, wanne wa kike. Wa kiume ni Qasim, Abdullah na Ibrahim. Wa kike ni Umm Kulthum, Ruqayya, Zainab na Fatima. Hao ndio watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hao. Lakini alizaa na mwanamke mwingine mtoto. Mwanamke mmoja anaitwa Mariatul Qibtiyya, mwanamke wa Kimasri kule. Alizaa mtoto mmoja anaitwa Ibrahim. Lakini kwa kifupi kabisa, Khadija ndio mama watoto wake wale wote wanne, sita.
ukitoa huyu mmoja alizaliwa na huyu mama mwingine. Kwa hesabu ya watoto wa Mtume wako 7. Khadija akiwa mke wake alifariki. Kufa kwake kulimsumbua Mtume na hata alilia, na yako maneno aliyoyasema Mtume kwa sababu ya kufa yule mkewe, ya kuonyesha huzuni. Kwa hiyo Sheikh Hassan, hata kama ukihuzunika au ukilia, si hatukushangai, unafanya kilicho sawa. Huwezi kuwa umefiwa halafu umechangamka kama mgeni aliyemaliza mboga, unajichangamsha changamsha. Kuzia lazima uonyeshe ile huzuni kwamba mie nimefiwa, lazima uonyeshe hiyo. Hawezi kukaa usilie. Asasilie kwa sababu gani? Unajua ukilia bana, wayuadhabu almayitu bibukai ahlihi alayhi, iko hadithi, maiti anaadhibiwa kwa watu kumlilia. Ukimlilia maiti anaadhibiwa kwa sababu gani? Amefanya dhambi. Kulia, kulia ni kosa katika dini kwamba unalia, si hata kwenye sala unalia. Unaambiwa Abubakar alikuwa fi salatihi yabki, sio shekh, analia kwenye sala mbele ya Mungu unalia. Sasa ukifiwa hakuna kosa, si unaadhibiwa kwa sababu umelilia maiti. Haya maneno mimi siyaamini, sio ya kweli. Sio ya kweli, kwa sababu kulia ni moja ya maumbile aliyotupa Mwenyezi Mungu. Hata mtume mwenyewe kalia. Ile hadithi, hata kama saa hii hadithi bwana ina shida shida, lakini iko. Alilia kwa kufiwa mwanae, na akaulizwa na Sayyidina Umar bin Khattab, wa anta ya Rasulullah tafalu mithla ma nafalu nahnu, na wewe unalia bwana, mambo gani? Kwani mimi sio mtu? Wewe sile bwana, mimi sio mtu, nalia kwa sababu nina huzuni. Inna al-ayni tadma wa qalbi yahzan, macho yangu yanatoa machozi, lakini moyo wangu unapata huzuni. Wala aqulu bima yuskhitu rabbi, wala misisemi mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama unalia na haumchukizi Mwenyezi Mungu, huropoki maneno ya hovyo. Shida iko wapi? Kuna uliaji umekatazwa. Laisa minna man latama alhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wati aljahiliya, hadithi ya Mtume. Si katika sisi, haisabiki kwamba anafuata mafundisho yake, eh? Man latama alhudud, mtu anayejipiga makofi. Kuna mtu akilia mpaka ajipige, kuna mtu mwingine mpaka achangamke ndo analia vizuri, na ili achangamke ajitupe kwenye ukuta. Na kuna mtu mwingine hata akiwa anapigana, ili apate nguvu ya kupigana inabidi apige ngumi au vichwa kwenye ukuta, kama ana vidole hivi au kinguti. Bwana mmoja anataka kumgombana mwenzake, mimi sitaki bana, nitakupiga sasa bwana, mimi nitakuumiza sasa, wewe utaniweza? Yule bwana akasema anjui mimi. Basi akuvua shati akaitatua tu, akaitupa. Alikuwa na kaptula na chupi ndani, akatrap suruali, alafu akaenda kwenye ukuta akapiga vichwa kama 10. Yule mwamba alipoona vile vichwa vimefika 10 akakimbia mwenyewe. Sasa huwezi kujipiga eti onekane unalia, unalia. Sio? Huwezi kujipiga ukasema ndio unalia. Hauwezi kulia hivyo. Lia unaonyesha uchungu wako. Laisa minna man latama alhududa, hadithi ya Mtume. Mtu ambaye anajipiga makofi, washaqqa aljuyuba, anavua na kuchana nguo zake, Wadaa bida'wati aljahiliya, alafu analia kikafiri kwamba huyu amekufa itakuwaje? Sheikh Hassan, tukakushangaa ukawa unashangaa kwamba nitapata wapi mke mwingine. Utapata. Kwa nini usipate mwingine? Si wako tu, na ruhusa asiyekuziwi. Unaweza baada al-maghrib ukaoa. Abu Hanifa mke wake amekufa dhuhuri, alasiri kaoa. Kafa sasa hivi unaoa sasa. Karihtu an alqa Allahu azbu, asema mimi nimeona vibaya kufa nikiwa msimbe sina mke, basi nawahi haraka haraka. Tungekushangaa ungekuwa unaelewa, lakini umetulia katika mstari kwamba Aisha kufa huyu ni mambo yangu. Kubwa mkumbuke tu, si mke wako bwana, mfanyie dua ndio sawa. Kama leo umeweza kusoma toka dhuhuri mnakuja mpaka sasa, ndio mambo ambayo yanayotakiwa, unamfanyia mambo hayo na umzungumze vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Mama Khadija, nimalizie huko Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwenye vilio hakuna mgeni rasmi hapa, ni mgeni maalum, mgeni wetu mwenyewe. Huyu ni mwakilishi wa mufti, anakuja kumwakilisha mufti hapa. Mtume siku moja, nataka nikwambie Sheikh Hassan, wewe ujue uone namna watu wanavyokumbuka wake zao walivyokufa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana jalisu maa ba'd nisaihi, alikuwa amekaa na sehemu ya wakeze wanazungumza nao. Miongoni mwa wanawake hao yumo Ummuna Aisha, alikuwepo mama Aisha, alikuwepo. Yule mama kidogo alikuwa mkali, ana wivu na Mtume kwa mkewe anayempenda aliyefariki alikuwa anafanya insafu, kwa hiyo alikuwa anamzungumza sana. Mama Aisha akasema maneno, akamwambia, amazilta tadhkuru mraatun hamrau. Haya maneno, hivi bado unamzungumza mwanamke mzee, musinu ni mzee, musinnatun, mwanamke mzee, hamrau, ana midomo imekwisha babuka kwa wekundu kutokana na uzee. Maana hata akipaka shedo hapendezi kwa wakati ule. Siku hizi ukipaka vizuri unabadilika. Kuna poda zingine ukipaka unakuwa kijana, unaweza kumpotea mke wako. Inaitwa poda mzungu. Ilikuwa mambo mazuri. Sasa mwanamke mwenyewe midomo imeshaharibika kwa uzee, hakuwa na lolote, fizi nyekundu. Unamzungumza waqad abdalahu Allah, abdalaka Allah khayran minha. Wakati Mungu alishakubadilishia, abdalaka Allah, amekubadilishia wewe Mwenyezi Mungu khairan minha, mwanamke mzuri kama mimi. Kwa sababu mama Aisha alikuwa mzuri, so ule mzuri wa kuapiwa, mzuri rasmi kwamba ni mwanamke anapendeza, hata Mtume akimtazama anafurahi. Hata alipokuwa anaumwa Mtume maradhi ya kufa, aliwauliza wake zake, mnataka nikakae wapi? Mimi sikuhamahama siwezi. Wakamtazama sana, nataka kule. Nenda kule. Nenda kule. Nampenda mzuri. Hata iko hadithi nyingine anasema Mtume, inna fadla Aishatun ala fadli nisai kamathalu tharidi ala sairi ta'am. Hadithi nyingine ya Mtume, mfano wa Aisha kwa wanawake wengine alivyo bora bila vyompenda, acha kabisa, ni kama tharidi. Kwa huku utasemaje sasa? Tharidi ni huku utasema biriani, Kule ni nyama iliyopikwa vizuri, imetiwa na viungo na zabibu na nini, inaitwa saridi. Kuliko wanawake wengine. Kafanya hivyo, kamsifu hivyo Mtume. Sasa sio kwamba hampendi, anampenda, lakini si zaidi anavyompenda mke wake mkubwa. Haukatazi kupenda wengine, lakini huyu si alikuwa ndo namba moja bwana, unatakiwa kufanya hayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Kwanza namwapa Mungu, Mungu hajanipa bora kuliko Khadija. Zisebesebe sema hayupo tu hapa, alikuwa anatigisha hapa. A'tatni hina manauni nas. Sifa ya kwanza, alinipa wakati watu wamenyima. Yeye alitoa vyake kunipa mimi wakati watu hawatoi, yeye alinipa, au sio? Kanipenda mimi, watu wananichukia. Kuna wakati kujulikana tu kwamba wewe unajulikana, unafahamiana na Muhammad ni kosa. Yeye kanipenda katika kipindi hicho. Kuna mwingine anaweza kukupenda kwa sababu ya nafasi yako. So wote wanaokupenda ukadhani ni safi, mwingine anafuata kiti hicho mzee. Siku ukiondoka tu au waoni. Au unasema uongo? Haya ni maneno ya kweli. Qad aslamani zamani ila sadiqin kathirul ghadri. Maisha yamenipeleka kufikia mahala nimejikuta nimeangukia kwenye mikono ya rafiki fidhuli. Alghadri ni mtu fidhuli ambaye hana taa, kila saa ananitazama, yudibuna almahabbata idha raauni, akiniona ndo anaona raha, ananifurahia. Wa adau idha nazala albala, kiondoka mabalaa yanajaa. Ukipata shida mzee utajuta, ngoja utumbuliwe hapo utasikia. Kwani jidai sana haya maneno yote hayo umeyasema. Sasa alikuwa anasema katolewa, na bora hivi kaondoka. Wengine wanafuata vyeo tu. Lakini huyu atatini, alinipa hina manauni nas, watu waliponinyima. Wewe unaweza hayo mambo? Yalikuwa ni mambo makubwa kafanya huyu mama. Hakunibadilisha Mungu zaidi kuliko ni hawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alionyesha huo, hilo ni jambo kubwa amelifanya, Na sisi tutaraji utalifanya kwa mkeo, kwamba Mungu akusaidie ufanye hayo. Lakini si hayo tu, ni kwamba Mtume wakati wa Fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu anataka akae kwake, lakini Mtume alikwenda kukaa, aliweka khema yake kwenye kaburi ya nani? Ya Khadija. Sasa wafa ile wewe unaweza kuweka khema leo hapa kwenye kaburi ya mke wako ukalala, lakini maneno ya baadaye itakuwa ni kwamba la haula. Naona hawa mashekhe wanawanga kwenye makaburi mchana, lakini mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam nifa. Mimi nasema haya kukulewaza wewe kwamba wewe umefiwa, si nimekuja hapa kukusindikiza, kukulewaza kwa sababu umefiwa na mke wako, mtu ambaye mlikuwa mnabadilishana hewa ya kupumua. Labda itakuwa imegombana, tukwambia pumulia huko. Lakini hamkugombana, hawezi. Kwa hiyo lazima itakusumbua kidogo. Kwa hiyo tunakupa pole sana, lakini pia naomba tuwape pole ndugu wa marehemu vile vile ambao nao wamempoteza mwana wao. Kwamba na nyinyi Mungu awapeni subira. Huyu amekufa kwa sababu ni kiumbe, na hapa alikuja kwa muda kidogo tu. Hakuja hapa kwamba ndio amefika mahala lazima amalize yote hapa. Mpango aliyetuleta hapa ni kwamba kila mtu akifika hapa akae kwa muda kidogo tu, alafu aondoke. Shida tulionayo sisi ni kwamba tunapenda sana hapa. Yaani ukishafika hapa unaona kwamba si ndio penyewe hapa bwana. Kila kitu unataka umalize hapa hapa. Sio sawa. Na kila siku tunasafirisha maiti, tunakwenda kuzika, tunakwenda kuacha wenzetu, ikiwa inatukumbusha Kwamba haya mambo yana mwisho. Sasa mjue kwamba amekufa kwa kadiri ya Mungu, ndio kaamua kwamba afe. Hakuna mtu mwingine anaweza kuua zaidi ya Mungu. Ingawa kuna watu wanaweza wakajifanya wana uwezo wa kuua. Sasa anaua afu anamweka mtu kabwitunge, mweka ndani mle na nini, anampa ugali, ndizi na nini. Ule ni uuaji wa kibandia, umefahamu? Na wao watakutana na Mwenyezi Mungu kwa mambo yao hayo, lakini muuaji mwenyewe anayeua kwa hakika ni Mungu tu, hakuna mwingine. Kwa hiyo rejesheni kwa Mungu hilo jambo, kama tunavyomwambia Sheikh Hassan kwamba huyu aliyekufa ni mkeo, rejesha kwa Mungu ulipe thawabu. Mungu anaweza kupa mwanamke mzuri zaidi. Na nyie tunawaambieni rejesheni kwa Mungu, Mungu anaweza kukupeni mtoto mwingine bora zaidi kulikoni hayo. Basi kwa kifupi maelezo yangu ni hayo. Sheikh, nimesema na ulioniambia nimeyasema hapa vile vile, najua umeyasikia vizuri. Na Mheshimiwa Mufti, huu sasa ni uwanja wako. Mimi nimekosa adabu, nimesema kidogo kwa ruhusa yako. Lakini na mimi napendaga kusema sema. Mimi niliambiwa nisiwe nasema zaidi ya dakika 15 20. Lakini naendaga narohoka. Unaenda unapiga. Na je, ubaya wenu mnasikiliza. Mkisikiliza nawapiga. Basi mwenye hadhara yake ni huyu Sheikh. Tutamzika huyu mama. Huyu mama atazikwa usiku. Sasa saa 1 itakuwa magharibi magharibi. Wala hakuna shida mheshimiwa. Kwanza anazikwa vizuri, anazikwa kagiza giza. Kwani mtume alizikwa na mwanga? Sasa alizikwa usiku au mchana? Masheikh. Sasa alizikwa usiku. Alikufa Jumatatu, akashinda adhuhuri, akalala usiku. Akaamka Jumanne, akashinda, akalala. Akaamka Jumatano, akashinda, akalala. Usiku Jumatano ndo akaingizwa kwenye mwandani wake. Kwa hiyo tunazika kwa suna. Kama mnataka suna ni kuzika baada ya maghrib. Kama hamtaki hiyo, haya hiari yenu, lakini mimi nimeyasema hayo. Sheikh, karibu Mheshimiwa Kaimu Mufti uje uzungumze katika mambo. Karibu, asante sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.